Ni taratibu zetu, sikumpiga.
Ambayo maako ni huyu eh? Aha.
Yeye yuko mkoani, haishi hapa Dar es Salaam.
Ah, wakati huo yupo mkoani, ambao ndo nyumbani kwenu, sio?
Ndio.
Aha.
Mama akatoka kule kwa nia ya kuja kutusalimia, lakini mimi hakunikuta.
Mm.
Kwa hiyo alimkuta mkwewe pamoja na hao wafanyakazi.
Mm. Mkwewe kwa maana mumeo wewe.
Mume wangu mimi.
Ikawaje baada ya hapo?
Mi nilifanya shughuli zangu kule nikarudi, sijui kilichoendelea huko nyuma.
Mm.
Lakini wakati nimerudi nilifurahi mimi binafsi kumkuta mama pale, nikamkaribisha, lakini hakuwa na uchangamfu ule anaokuwa nao siku zote.
Sogeza spika hapo. Aha. Naam.
Na nikamfuatilia, nikamwona wakati mwingine ni mwenye kulia, nikawa namdadisi kwani nyumbani kuna matatizo, hataki kuniambia ukweli.
Mm.
Mume wangu naye nikamwona hana utulivu, hatulii nyumbani, yani wakati wote akirudi ni usiku sana, hakai pale nyumbani. Yani wote naona kama wamebadilika.
Hapo kidogo nafikiri mtazamaji hajaelewa na mimi pia sijaelewa. Mama yeye hana utulivu wa vipi na mume hana utulivu?
Mama ni mwenye huzuni saa zote, na mume wangu zile ratiba zake zikawa zimebadilika, yani si mwenye kutulia nyumbani.
Ah.
Anaweza yani akaondoka kazini siku zote, hurudi baada ya Isha tu, lakini anarudi usiku mkubwa, na akiondoka ni asubuhi, humwoni tena.
Ndio, ndio.
Shehe, yani wallahi wakati mwingine unatamani ardhi ipasuke uingie.
Kwa nini?
Hata hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu na mjomba wangu ndo amenipoza poza, na mjomba akanishawishi nije hapa baada ya kuona vipindi vyako. Anyway, nitaendelea, Mungu atanipa nguvu.
Haya, hebu tueleze pointi hasa. Aha.
Siku moja nikaingia chumbani kwa mamangu.
Mhm.
Kwa kweli shehe, nilivyoingia chumbani kwa mamangu nikamkuta anaswali, analia.
Mm. Mm.
Anyway, mimi nikamwacha, nikajua labda pengine ana matatizo yake, pengine na mzee kijijini hakunambia.
Mm.
Nikarudi chumbani kwangu. Basi asubuhi akanipa kwa unyonge, akaniletea barua, kisha akarudi ndani.
Mm. Mm.
Mimi nikaichukua ile barua nikasoma, lakini shehe, kilichoandikwa ndani eti mama anasema ametembea na mume wangu na ananitaka radhi sana.
Mm.
Amemwomba Mungu amsamehe, lakini anaona kwamba sababu anasema kwamba anahisi msamaha kwa Mola wake haukubaliki mpaka anitake radhi mwenyewe.
Mm.
Shehe, nilikuwa na hali mbaya sana siku hiyo, sikujali kama ni mama yangu.
Walifanyaje?
Pembeni nilijikuta namvamia mamangu kama simjui. Nilimng'ata, nilimpiga na nikamfukuza kwangu.
Mm.
Mume wangu mpaka sasa hivi sitaki hata kumsikia jina lake, yaani hata lile jina lake sitaki hata kumsikia.
Kwa hiyo mume wako yuko wapi?
Sijui shehe, pamoja nataka suluhu, lakini sitaki kumsikia kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo pale nyumbani kaondoka.
Amenifanyia kitendo ambacho sitokaa nikisahau katika maisha yangu.
Sheikh Uthmani, nakuambia sitokanisahau unyama alionitendea yule mwanaume na huyu mwanamke.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Najua mlishagombana, yalishakuisha.
Najua.
Nisikilize sasa. Umenielewa vizuri? Nikuombe tu kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu hapa ni sehemu ya kupeana nasaha na kuelewana, si sehemu ya ugomvi kama mahakamani. Hata mahakamani hakuna ugomvi. Kwa hiyo ninachokuomba kwa hivi sasa, huruhusiwi kumvunjia adabu mama, na ndio maana nikawa nasema tokea mwanzo kule juu nilikwambia kama mnahitaji suluhu na mimi, kuna baadhi ya sharti nazihitaji, kwamba hata ikume vipi uhakikishe unazuia hisia zako. Kulia huwezi kukatazwa kwa sababu ni uchungu, ni rahmatun min Allah.
Najitahidi Sheikh. Najitahidi.
Lakini jambo la pili, mara zote watu wengi nawaonya kwamba mimi mwenyewe sina nguvu za vurugu, kwamba mtu haruhusiwi lugha za matusi pia na kumkejeli mwenziwe, lakini pia wala mtu haruhusiwi tena kupandisha mori kwa mwenzi wake. Sasa inauma sana, na ni kweli makosa ametendeka. Usiseme huyu mwanamke, sema huyu mama. Nisikilize, umeona? Sema huyu mama ndo mamako, hata kama kafanya nini, ndo amekuzaa. Ndo amekuzaa, ndo amekuzaa. Na wala hicho alichokukosea wala bado, hata tukilinganisha malipo hayalingani na ile kukuleta kwake duniani. Nitasema mengi naye tutamsikiliza. Najua umestahimilia. Sasa pia nilikuomba kule juu kwamba kama unahitaji suluhu basi nakuomba yale nitakayoyasema au hukumu nitakayoitoa muwe mnakubaliana na hukumu hiyo. Sasa naomba usibadilike. Najua mambo yakizungumziwa yanaleta uchungu tena. Tuzungumze yale yalokuwepo. Tuzungumze yalokuwepo. Pole sana. Pole sana. Na pengine matarajio yangu ukiondoka hapa una ubaridi wa nafsi. Japo unaona kama itakuwa suluhu gani, utaishi maisha gani, bado maisha yanaendelea. Na haya yote Rahmani Allah aliandika katika kudura zake. Pale nyumbani nataka kujua, kwa sababu mna nyumba yenu mlikuwa mkikaa na wafanyakazi, bila shaka watoto bado wako boarding nafikiri.
Ndio.
Haya. Na aliondoka pale nyumbani ni mumeo au ni wewe?
Niliondoka mimi.
Uliondoka wewe.
Ndio.
Uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi mimi naishi kwa mjomba wangu na ndo ameniambia kwamba nije hapa. Yaani ni kwamba
Mume yeye bado yupo nyumbani, si ndio?
kwa kweli mimi nilichofanya pale, wale wafanyakazi niliwaondosha, watoto wangu wako boarding, nyumba ufunguo niko nao mimi, na mama mwenyewe nimemfungia, nimemfukuza. Sema mama mkubwa nimejua mpaka sasa hivi kwamba yuko kwa dada yake. Huyu mama yuko kwa dada yake.
Nani yupo kwa dada? Yupo kwa, yani kwa mama yako mkubwa.
Yaani kwa kifupi ni kwamba familia yangu imevunjika, imegawanyika.
Yani.
Lakini si zaidi ya moyo wangu ulivyovunjika.
Samahani kidogo, ametembea ndo hiyo mara moja tu na yani alivyokueleza mama, hebu niambie alikuambiaje? Hebu ongea kwa fasaha tupate kuelewa. Alikuambiaje? Kwa mdomo, kwa maandishi?
Aliniambia kwenye barua, alishindwa kunikabili mwenyewe.
Kwa hiyo alikuandikia maneno. Hebu kwa mfano unaisoma ile barua ilisemaje?
Anasema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu anisamee madhambi yangu, lakini najua fika toba yangu haikubaliki mpaka na wewe nikuhusishe katika jambo hili, kwa kuwa nimekukosea wewe kwanza.
Aha. Mamako yuko pamoja na babako?
Babangu yuko kijijini bado.
Haya, jambo hili mzee wako analifahamu au?
Shemi, naweshindwa kuelewa kwa kweli. Yaani sijui hata babangu kwa nini analichukulia kwa wepesi wepesi tu. Yaani hata sielewi kwa kweli. Naona kama hata babangu hanithamini au hajui yaliyonikuta. Eti anasema yuko tayari. Ananiambia nyie nendeni tu kwa huyo shehe, mkishamalizana huko basi wewe kama ni hiyo ndoa yako vunja, lakini Ili mradi familia yetu ibaki hivyo. Mi sielewi mpaka sasa hivi kwa nini baba naye analichukulia kwa wepesi kiasi hicho. Yaani yuko radhi kumsamehe mke wake, lakini sijui, yani mi naona kama pengine hata sio wazazi wangu wa kunizaa, sielewi. Naona kama yalonisibu hayawaumizi. Sikutegemea baba naye atoe msamaha kwa wepesi kiasi hicho. Ameridhia tuje hapa. Anyway, mwisho wa siku mi ni mtoto tu, nimetwii, pengine kuna ambayo siyajui. Labda utamuuliza mama yangu kama kweli mi ni mtoto wake wa damu au ni vipi, manake unaweza uwe hujui kutokana na unyama walionifanyia. Mi namuunganisha babangu kutokana na mwenyewe analichukulia kwa wepesi.
Jambo hili ni kubwa, nitakuuliza tena. Hebu kidogo ni zungumze na mama. Naomba umpe mama niongee naye. Mama, naomba usiwe na hofu. Mama, nakuomba uelezee kinagaubaga yalokufika katika dunia ya kileo. Ninaamini dhambi hii si wewe wa mwanzo kuitenda, na makosa ni kuteleza. Ukisikia kuteleza mama, zallatin, mtu hatelezi kwa maksudi. Ingekuwa kuteleza kwa maksudi, mtu asingevunja mguu. Mtu anaweza akateleza na usafiri na pikipiki akaumia, akateleza kwa miguu yake akavunjika pahala, lakini akateleza kumkosea mwanawe, na imani sio roho yako. Sasa ile kujiweka huru, hebu tuelezee mama, kulitokea nini na ulimwomba vipi radhi mwanao? Naomba kidogo nikupe fursa, hebu zungumza kidogo.
Kwa kweli yani shehe, nashindwa hata jinsi ya kujielezea. Sijui ni ibilisi gani amenikuta kutokana na tendo ambalo nimelitenda. Hata mwanangu nimejaribu kumuomba msamaha, mwanangu alinifukuza, nilishindwa.
Na alipokufukuza ulijiweka katika hali gani?
Nilijiweka katika hali ya unyonge sana, nilijiuliza, nashindwa kujielewa. Na baadaye katika kukaa kwenda hospitali, kwa sababu nikawa naumwa umwa,
Ongeza sauti kidogo.
nikawa naumwa umwa, kwenda kujipima, nikajua muda pressure, kumbe nina ujauzito shehe. Sasa siwezi kujua kama hata familia yangu wataniweka katika fungu gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi.
Na mwanangu sijui kama atanisamehe vipi shehe.
Mama, umesemaje?
Subiri, nitakupa maiki, subiri.
Hapana, sijamsikia vizuri. Anasema ana ujauzito. Mimi sijalijua hilo la ujauzito, mnazidi kuchoma moyo wangu. Mama, umesema ni mjamzito?
Nashindwa hata kukuelezea mwanangu, si nifanyeje.
Subhanallah. Yaani
Kwa hiyo shehe, nilikuwa nimekuja tuombe suluhu kwako ili mwanangu anisamehe. Sitamwahidi nitampa nini, ila nimekuja kuomba suluhu kwako ili mwanangu anisamehe.
utanipa nini mama?
Sina cha kukulipa mwanangu, ila mimi nikiwa kama mzazi wako, ni shetani ndio alionipitia.
Hapana, hapana, nilikuwa natafakari kumsamehe, lakini kwa hili mama, kumbe ni mjamzito.
Naombeni kidogo.
Hivi huyo mtoto ataitwa nani? Ni nani kwangu?
Sikilize, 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 sikilize anti, nisikilize. Hapana.
Shehe, naumia, naumia.
Oh. Najua una maumivu makubwa. Hapana, najua. Nisikilizeni kitu kimoja, ili jambo limeleta simanzi na ni zito. Insha Allah kwa pamoja, hasa wewe. Hebu mama mpe maiki, nitarudi tena kwako, samahani, litaendeleza. Mpe maiki kidogo, nitarudi kwako. Yataisha, yataisha. Najua shetani, naomba ushike hiyo spika. Najua shetani huwa haji katika kipindi cha raha, anakuja kipindi watu wamefarakana matatizo, na anatutia joto katika miili yetu. Naomba tumsalie Mtume mara 10, sote tutaitikia kumsalia Mtume, alafu tutaendeleza na hii suluhu inshallah, kwa sababu lengo letu tunataka itengenezeke.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya rabbi, salli alayhi.
Mama, lakini mimi siwatumiagi pesa nyie.
Mwanangu, inabidi tu nisamee.
Sasa mama, samahani kidogo. Huu ujauzito ni wa mzee au ni wa huyu bwana?
Ni wa huyu kijana.
Kwa nini usingelistiri hata tukasema pengine ni mzee labda? Kwa nini moja kwa moja umeamua kusema hivyo, au nahisi ndo utakuwa umefanya toba iliyokuwa sahihi?
Hapana.
Na mzee hili la ujauzito analijua?
Sikumwambia kwa sababu angeshangaa ujauzito nimeupata lini. Kwa sababu siku zangu nimezipata karibuni na nikizipoisha nikaja huku.
Haya, sasa hili jambo mama ni kubwa sana, na inshallah khairi. Na mzee naye nitahitaji tuzungumze naye kufanya nasaha hii nzito na kubwa sana hii. Naomba nizungumze kidogo na binti yako inshallah khairi, watatu kumzaa. Naomba niongee naye kidogo.